Mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana ya Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, wewe pamoja na viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa, mabibi na mabwana, na bahai mwiliwe kandi namaki imani shimwe. Nawasalimia kwa jina la Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Kawaida, nichukue nafasi hii adhimu kabisa kwa niaba ya wananchi hawa na kutoka kwenye sakafu ya uvungu wa moyo wangu kukukaribisha wewe kwa mara ya kwanza kama mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi eneo hili la Rwinyana, kata ya Bugarama. Tumkaribishe kwa makofi na vigeregere. Ndugu Kawaida, naomba utupelekee salamu za upendo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu amekuwa mama mwenye upendo, mwenye kujali wa Tanzania, mwenye kusikiliza shida za wananchi hawa, na hakika jina la Daktari Samia Suluhu Hassan linapotajwa mbele ya masikio na macho ya wananchi hawa, sisi tunamuona kama ni kielelezo cha maendeleo, cha upendo, kujali, na mama ambaye ametatua matatizo mengi ya wananchi wa jimbo la Ngara, wakiwemo hawa waliosimama mbele yao. Ndugu Kawaida, tokea nchi hii ipate uhuru, wananchi hawa wa Bugarama walitembea zaidi ya umbali wa kilomita 90 kwenda kutafuta huduma za afya, mathalani huduma za hospitali ya wilaya. Nilipokwenda kumulilia Daktari Samia Suluhu Hassan, nikamwambia kuna watu wa Rwinyana, kuna watu wa Mumiramira, kuna watu wa Kibogora, kuna watu wa Mganza na maeneo mengine. Rais alisema, mwanangu Ndaisaba, nimekusikia. Siwezi kukubali wananchi hawa wateseke, wasafiri umbali mrefu kwenda kutafuta hospitali ya wilaya. Sema baba, unataka nini? Nikasema mama, tupatie pesa tukawajengee hospitali. Na Daktari Samia Suluhu Hassan akasema, mwanangu, ili mradi umeniambia wananchi wangu wana shida, nakupa bilioni 3 kajenge hospitali ya wilaya. Makofi na vigeregere kwa Daktari Samia Suluhu. Ndio maana nimeuliza nikisema Samia, wao wanasema mitano tena, kwa sababu hawana zawadi nyingine ya kumpa zaidi ya kumwombea afya, heri na kumwongezea miaka mingine 5 madarakani. Mama Samia, oya sindumve. Mama Samia, tunashindana, tunaanza na kina mama ndio mtasema, halafu wanaume. Akina mama oye! Mama Samia, muramaze vyanyu. Wanaume mpo? Wanaume oye! Rais Samia, jipigeni makofi wanawake kwa wanaume. Ndugu Kawaida, tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia bilioni 3. Hospitali imekwisha jengwa pale Mbuba na imeanza kutoa huduma. Naombeni wananchi mkatibiwe pale, kuna madaktari wazuri, mpaka Daktari Beyanga yuko pale anahudumia pale. Njoni mkatibiwe kwa pesa ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu Kawaida, wananchi hawa walikuwa na uhaba sana wa mafunzo ya ufundi. Watu wakitaka kupata mafunzo ya ufundi umeme, uchomeleaji, ufundi wa magari, hata kujifunza udereva. Wengine siku hizi wamepata hela za fidia za tembo nike, walikuwa wanatafuta mahali pa kujifunzia udereva, wakawa wanahangaika kwenda mikoa mingine. Rais mwenye upendo, rais mwenye kujali wa Tanzania, rais mwenye kiu ya kutaka huduma za wananchi ziwakute huko huko walipo, rais mwenye formula sahihi ya kumaliza matatizo ya wananchi, si mwingine Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametupatia bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya kujenga chuo cha ufundi VETA. Chuo kinajengwa Murugaragara pale Rulenge. Makofi na vigeregere kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu Kawaida, mimi ninashinda na wananchi hao. Nachoweza kusema, Wanaona uchaguzi umecheleweshwa. Yaani naweza kusema hawa wanaona ngovyatevye, wanaona uchaguzi umechelewa. Kama kuna eneo wananchi mamia na maelfu wameshafanya maamuzi, ni hapa Ngara. Samia ametutendea mambo makubwa. Mathalani kwa upande wa shule za sekondari, Rais Samia ameupiga mwingi. Bugarama hatukuwa na sekondari tokea uhuru. Mama ametupa zaidi ya shilingi milioni 400, tumejenga sekondari imekamilika. Ndugu zangu wa Bukiriro, hivi ninavyozungumza Daktari Samia amemwaga milioni 584 kujenga sekondari mpya Mumuhamba. Hivi ninavyozungumza ujenzi upo unaendelea. Makofi na vigeregere kwa Rais Samia. Huko huko Bukiriro kuna daraja la Mkajagali. Rais Samia ametoa bilioni 1. Hii ni breaking news, ni taarifa mpya, nilikuwa sijawaeleza. Rais Samia ameridhia tujenge daraja la Mkajagali. Mambo yaliyowashinda watu wote ndani ya Daktari Samia Suluhu Hassan hakuna kinachoshindikana. Tunakwenda kuwajengea daraja la Mkajagali wale wananchi na wanafunzi wanaoteseka sasa, mateso basi. Nazungumza machache kwa sababu sekondari ni nyingi zimejengwa, siwezi kusema nikayamaliza, nitakumalizia muda na mkutano ni wa kwako. Tulizoea hapa Ngara kutumia ofisi za halmashauri zilizoachwa na mkoloni. Wakoloni walipokuwepo, wakoloni wa Kiingereza na Kijerumani walijenga vimajengo vya zamani na kuviacha. Tumekuwa tukitumia majengo hayo miaka yote. Nilipomkimbilia kumulilia Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye upendo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema mwanangu, mateso basi, tunawajengea gorofa. Sasa hivi wananchi hawa muda si mrefu wataanza kwenda kupata huduma kwa kupanda gorofani. Ujenzi wa makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Ngara umefikia hatua ya kuwezeka, tumeshaezeka. Sasa tuko tunaweka milango na furniture. Tutazindua, mtaanza kutumia majengo ya kisasa. Makofi na vigeregere kwa Rais Samia. Kwa upande wa umeme, Mama Samia ameupiga mwingi. Tulikuwa hatuna umeme maeneo mengi, zaidi ya vijiji 32 havikuwa na umeme. Mama Samia ameshafikisha umeme kwenye vijiji 22 na vimebakia vijiji 10, vyote vina mkandarasi. Hata juzi nilimtuma mratibu wa shughuli za mbunge Matias Mgata aambatane na mkandarasi wa REA aliyekuja kupeleka umeme. Tunapeleka umeme mpaka kwa yule father pale Ruinyana pale kanisani parokiani. Tumeleta mkandarasi, tumetembea naye Kibogora, mnapata umeme Muganza na maeneo mengine ya jirani, mpaka kwa Soteri Nyakisasa, mpaka nyumbani kwake kwa Soteri tunapeleka umeme. Rais Samia amekuwa mwema sana kwenu. Kuna watu tokea wazaliwe hawajawahi kupata maji ya kunywa, lakini Rais Samia amekuwa kielelezo wa kutatua changamoto za wananchi. Bugarama mlikuwa hamjapata mradi mzuri wa maji wa bomba mpaka huu alioleta Rais Samia na kuwapa mkandarasi mzuri. Mkandarasi amejenga mradi kwa miezi 3, amekamilisha na kukabidhi. Makofi na vigeregere kwa mkandarasi na Mama Samia. Ndugu zangu, watu wa Kihinga, Kibogora mpo? Walikuwa hawajawahi kuona sola. Walikuwa hawaamini kwamba hilo jua likiwaka huwa linatoa umeme, na ule umeme ukitoka unaweza ukautumia ndani ukapikia hata muhogo ukaukaanga ukaura. Ndugu yangu, kawaida Rais Samia ametufanyia maajabu kabisa. Ametuletea mradi mkubwa wa umeme wa sola, mradi wa maji unaotumia sola kupampu maji kupeleka kwa wananchi. Ndugu yangu, ukifika pale unaweza ukafikiri ni mabati yametandikwa, lakini ni solar panel zimetambaa mlima mzima. Kuna mtu mwingine aliona akasema sisi tumevamiwa, kumbe ameona solar panel. Piga kelele kwa Mama Samia. Yaani alivyoona solar panel akahisi ni mizinga tumevamiwa, kumbe zile ni solar panel za Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Rais Samia wewe. Kwa niaba ya wananchi hawa, kwa dhati ya moyo wangu tunamshukuru Rais Samia kwa kutukumbuka watu wa Ngara. Ametupatia miradi mikubwa, miradi mizuri, miradi ya heshima, na hivi wiki nzima iliyoisha Nilikuwa ninatembea na wakandarasi, hata leo asubuhi kabla sijaja kwako pale, nimempeleka mkandarasi wa kujenga mradi wa maji Katerere, nikamkabidhi asubuhi saa 1 kamili za asubuhi, ndipo nikaja kwenye mkutano wako mheshimiwa kawaida. Na wiki iliyopita nilikuwa natembea na mashine ya Mama Samia kuchimba visima, tukienda kuchimba visima kwa wananchi. Hakika Rais Samia anatutendea mema, anatusaidia sisi wananchi wa Ngara, na sisi mwakani tutaonyesha upendo wetu kwa kumpigia kura za kishindo na za heshima.